Habari za muda huu wapendwa katika Kristo. Bado tumo katika kumshangilia Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo aliyeshinda mauti ya msalaba kwa ushindi wa kishindo kisicholinganishwa na chochote kile. Na kualika tusome Injili ya Mtakatifu Yohane sura ile ya 21 aya ya kwanza hadi ya 14. Baada ya hayo Yesu aliwatokea tena wanafunzi wake kando ya ziwa Tiberia. Aliwatokea hivi: Simoni Petro, Toma aitwaye Pacha, na yule Nathanaeli mwenyeji wa Kana Galilaya, wana wawili wa Zebedayo na wanafunzi wake wengine wawili, walikuwa wote pamoja. Simoni akawaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, nasi tutafuatana nawe. Basi wakaenda wakapanda mashua, lakini usiku ule hawakupata chochote. Kulipoanza kupambazuka, Yesu alisimama kando ya ziwa, lakini wanafunzi hawakumjua kwamba alikuwa yeye. Basi Yesu akawauliza, vijana, hamjapata samaki wowote, sio? Wao wakamjibu, la, hatujapata kitu. Yesu akawaambia, tupeni wavu upande wa kulia wa mashua, nanyi mtapata samaki. Basi wakatupa wavu, lakini sasa hawakuweza kuuvuta tena kwa wingi wa samaki. Hapo yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu akamwambia Petro, ni Bwana. Simoni Petro aliposikia kuwa ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana kuwa amelivaa, akarukia majini. Lakini wale wanafunzi wengine walikuja pwani kwa mashua, huku wanavuta wavu uliojaa samaki. Hawakuwa mbali na nchi kavu, ila walikuwa yapata mita 100 kutoka ukingoni. Walipofika nchi kavu, waliona moto wa makaa umewashwa na juu yake pamewekwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua. Basi Simoni Petro akapanda mashuani, akavuta hadi nchi kavu ile wavu uliokuwa umejaa samaki wakubwa 153. Na ingawa walikuwa wengi kiasi hicho, wavu haukukatika. Yesu akawaambia, njoni mfungue kinywa. Hakuna hata mmoja wao aliyethubutu kumuuliza, wewe ni nani? Maana walijua kuwa alikuwa Yesu. Yesu akaja akatwaa mkate akawapa, akafanya vivyo hivyo na wale samaki. Hii ilikuwa mara ya tatu Yesu kuwatokea wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Ni Injili hiyo ya Mtakatifu Yohane sura ya 21 aya ya kwanza hadi 14. Mpendwa katika Kristo, baada ya ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo, yalifuata matukio mbalimbali ambako alikuwa anawatokea wanafunzi wake wakiwa katika mazingira tofauti tofauti. Na kila mara alipowatokea aliwaagiza jambo la kufanya kwenye utume wao. Mara ya kwanza Yesu alipowatokea mitume, aliwapa uwezo wa kuwaondolea watu dhambi sanjari na kuwarudishia amani ambayo waliipoteza kutokana na kifo chake, kama tunavyosoma kwenye Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 20. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Na yakiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolewa dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Tunasoma hayo kutoka Injili ya Mtakatifu Yohane sura 20 aya 21 hadi 23. Mara ya pili Yesu aliwatokea wanafunzi wake ili kuwaimarisha katika imani yao ambayo ilitetereka kufuatia kifo chake cha msalaba, kifo cha aibu.
Mwinjili Yohane tena anaripoti ifuatavyo: basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwa ndani tena na Tomaso pamoja nao. Akamwambia Tomaso, lete hapa kidole, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, usiwe asiyeamini bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia Yesu, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Wanaheri wale wasioona wakasadiki. Injili ya Mtakatifu Yohana sura ya 20 aya ya 26 hadi 29. Yesu anamkemea Tomaso kwa kutokuamini, lakini baadaye imani ya Toma na wanafunzi wengine iliimarika. Sehemu ya Injili tuliyosoma leo imetuletea jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alivyowatokea wanafunzi wake kwa lengo la kuwatia moyo wa kutimiza utume wao. Na hiyo ni mara ya tatu ya Yesu kujitokeza hadharani kwa wanafunzi wake baada ya ufufuko wake. Ukimwondoa Yesu, kazi ya mitume haiwezi kufanikiwa. Kwa lugha nyepesi, pasipo Yesu kazi ya mitume ni ya bure. Hawataweza kuvua samaki, lakini pamoja na Yesu uvuvi utafanikiwa. Walivua samaki wengi hata wakajishangaa wao wenyewe. Kazi ya utume itazaa matunda tu iwapo Yesu ataongoza katika harakati hizo. Kama ilivyokuwa nyakati za wanafunzi wa kwanza, hata leo hii tusipomtanguliza Yesu mfufuka kwenye utume wetu, tusitegemee kuzaa matunda tunayotarajia. Tafakari hii imeletwa nami Padri Anton Chilumba kutoka Jimbo Katoliki la Lindi.